Wokovu anasema nayo ikuwe consacrée, hali yako ya kuvaa nayo ikuwe consacrée, hali yako ya kusema naye ikuwe kwa Mungu. Leo tuko na watu wenyewe wamepatia Mungu sauti, wanamtolea sauti, lakini wanasema hatutakutolea namna ya kuvala. Kuna watu wanamtolea Mungu sauti, wanasema hatutakutolea namna ya kukunywa. Anahubiri hapa, anaimba hapa, jioni unamkuta yuko anakunywa pombe. Alitolea Mungu sauti, lakini akasema mimi nabakiana na guu zangu za kukunywa. Mwingine anasema ndakutolea na pesa, ndakutolea na sauti, lakini sitakutolea mwili yangu. Mwenye atakuja hata na pesa niko tayari kumpatia nayo. Banivo. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine anasema mimi ndakutolea na watoto yangu, kama utasema ndakupatia vyote, lakini mali yangu mimi hautaionaka. Mali yangu itakuwa na shirikisha mambo yenyewe ya kuingilia watu, napata makarso mwende ingilia fulani, niuzie watu pombe, niende kwa vitu yenye havina maana, lakini mimi ndajitolea. Mkristo mzuri anavalaka bien, havalake mipasula, anashukiwaka bien, hana nywele bandia, anajua kuimba, anajua kuomba, pengine haiko hata mkorale, ni Mkristo mzuri sana, hakosaki kukanisa na kazi ya kanisa hakosaki, lakini pesa zake vile anazitumikishaka hatuwezi sema, yeye peke anajua. Banivo. Mwingine yuko mkanisa amesema Mungu niko tayari unitumie, mhubiri mzuri, mehaache jipe, anasema nitakupatia vyote, mehakili yangu itakuwa naenda fazi fulani. Banivo. Hata unatuimbia unasema umeokoka, umebatizwa, mtu mwenyewe amejitolea katika huduma mbele ya Mungu amekuwa kama sadaka, hana cha kusema. Sadaka ikishatolewa haiwezi sema mkene tosha humu, hapana. Na ukilomba sadaka ni kutolea, tutakuita huko mwenda wazimu, tutakushangaa sie wote. Wakati umepokea Yesu, maisha yako unaipatia Kristo, ni kusema umejitolea wewe vyote. Ndiyo maana Daudi wa watu wakasema, mie na nyumba yangu na mali yangu na mke wangu nitafanya nini? Nitamtumikia Bwana. Hakuna kukuwa consacré katika kazi ya Mungu parti fulani. Unajua tuko na mwili, tunakuwa na nafsi, tunakuwa na roho. Bwana Yesu asifiwe. Vile vyote inaomba viokoke, usiokoke maparti parti. Ile ndio inatesa kanisa. Wapagani wanashinda kubadilika, message yetu inakosa nguvu, inakosa kuzaa matunda, sababu wakati wanaangalia venye kunaongea na venye unaishi haiko vimoyo. Mkristo mzuri wa CEPAC, enda pita hapa Merlin nafasi nyingine, uliza, unajua Wakristo wa CEPAC umuone namna gani? Wewe peke utajisikilia. Kuna mwenye ataongea mzuri na mwenye ataongea mbaya, na wale wenye wataongea mbaya viko na rezo, haiko tu na kuchukia pana, pengine bashaka kuona wewe unatuimbiaka hapa tena jioni uko kule, unakia tuhubiri hapa, nafasi ya pombe unaonekana, unakunya meza ya Bwana hapa, na jioni koko kunakuwa fete ya anniversaire, unatia machupa mapombe pale. Shabata kusema namna gani? Na saba nakwambia, unasema wanakufuataka juu kuna pesa. Hapana, haiko juu kuna pesa. Pesa utaziachaka na watazikulaka wenyewe hata hukuwaziaka. Na gari hiyo litembezaka utaiachaka, tunakubeba mkandere, tunaenda na Prado yako. Kujitolea kwa Mungu ni kukua kama sadaka, kukufa. Nataka niwapatie mfano mmoja. Tunazoea sema njoo tumesulubishwa pamoja na Yesu. Mtu mmoja akuya hapa, samahani tu kakangu, kuya tu uelewe vile. Mnajua ile neno kusema nimekufa pamoja na Kristo. Wakati unapokea Kristo, wanasema umekufa na Kristo. Mwache niwaambie mwenyewe amekufa na Kristo anakuwa namna gani? Ndugu yangu, fanya mikono hivi. Sawa. Si tunaimagine kama ule njoko kumsalaba, mtu mwenyewe amekufa na Kristo, mama, dada yangu, baba yangu, mwenyewe amekufa pamoja na Kristo, haiko kusema anatamtia kumsalaba, lakini maisha yake sasa ipatia Kristo kama sadaka, atakuwa vile mwenyewe iko vile, ataka natia kwa chupa ya pombe ataikamata, Hata wanatia pasta dolari anakuambia tulale na wewe, njoo hizi ziko hapa, atazikamata. Ataona vya mingi, hata kusa hata kimoya. Ataona vya mingi, hata kula hata kimoya. Ungali nafanya uasherati na kukunywa pombe, nijue haujaenda kumsalaba pamoja na Kristo. Siku utakapoenda kwenye msalaba utakuwa namna hivi. Asante sana, Mungu akubariki. Ile hali ungali nayo ni ndio haujasulubishwa, huku na tudanganya. Masemi yako ushakaitolea Kristo. Unaongeaka bie, sauti ya upole na hekima. Unajua kutolea, unavalaka na bie, lakini wewe peke unajua. Wanakujua namna gani? Mie niko Mkristo, ndio kukuwa Mkristo haiko problem. Niko na imani, kukuwa na imani haiko problem. Lakini tuko na mission, na juu mission ikuwe accomplie. Hatua ya kwanza tutoke, tukutane na Yesu, atubadilishe, tujitolee kwake kama sadaka. Maiti yenyewe imekufa, haichagui kama itapakaliwa mafuta ya namna gani, haichaguake nguo, anavala kulingana vile Yesu anapenda. Wakati anavala nguo munyumba, anajiangalia mumiruari, anasema Yesu, kweli kitu mimi naonekana hapa, mimi nastahili kupita mbele ya watu na watasema huyu ni Mkristo. Yesu anasema hapana, hii tosha tu. Anasema sawa, acha nitosha ndani ya shere leo ndavala mtereza, mimi na nimebaki ile kunyumba. Anaitosha na iweka. Avaste afanye tendo, atakuta mtu rafiki yake anamwambia mama, ulikuwa rafiki yangu, sitakupatia pesa na kuzia pombe. Kama uko tayari kubeba pombe, njoo hii. Anauliza Yesu, Yesu, hii pombe mimi naweza ikamata? Yesu anasema unajua sasa tuko kumsalaba, hatukuzake kuchupa ya pombe. Anasema sawa, unafanya bie, lakini Yesu wangu anakatala hivi. Mbele ya kufanya tendo lote mbaya, ataanza uliza Yesu, kwa maana yeye amesulubishwa na Yesu msalabani. Wewe mwenyewe unaonaka na unafuatilia, hauyakasulubishwa na Yesu. Mtu anakuja vala minijipe mpaka huko mukanisa, hawako nafanya tena mahubiri, yeye ndio huko hapo huko unafanya asamblea kutuangalia, mafikiri yako haiko pale. Na kanisa inaisha, unakuja kama vile mtakatifu. Jambo dada, unaweza nisaidia namba yako? Eske Yesu aliitika kweli? Sasa utaingia